Ahlan wa sahlan wa marhaba. Kama kawaida katika kipindi chetu cha Lete Chai tupo na Shebidizo.
Of course tuko na Ebi Mkandala. Ebi ni mkazi wa Toronto na pili utamuona sana kwenye Jamii Forum na of course tunaifuatilia sana page yako ya Facebook. Karibu Ebi
Asante sana, asante sana, nashukuru kwa kunikaribisha kwenye Lete Chai.
kwenye Lete Chai.
Karibu, karibu bwana Ebi bwana.
Asante sana, asante sana. Chai yenyewe ninayo hapa. Asante.
Chai bwana, chai mubashara kabisa.
Tena kuna halwa.
Halwa dende.
Ah, maneno ndio haya. Tuko mjini.
Katuletea bishara kutoka Zankana.
Bizankana.
Ndio
Asante sana.
Ah, bishara.
maana Zankana maana yake hawa wale Wazanzibari, Canadian nini.
Ndiyo najua Zanzibar.
Ndio maana leo tunapiga issue ya muungano.
Na
Sasa wewe utapiga mwisho wa muungano, unasema muungano hutaki, ungekula halwa leo?
Hata Tanzanian Canadian ongeza kuleta hiyo.
Ongeleta wapi huko? Mnalima halwa kwenu nyie?
Ebi,
sasa nakusikieni.
Wazanzibari huku nje tumegawanyika. Kuna yani Watanzania tumegawanyika, kuna Wazanzibari na kuna Watanzania bara tunavoishi.
Naam.
Sawa? Na ndio maana kuna Zankana, kuna Tanzanian Canadian na kila unapoenda kila state USA wako hivyo pia.
Sawa sawa.
Unaona eh? Sasa mimi muungano mfano hajawahi kunisaidia hata siku moja na Mwinyi hapo.
Mimi siutaki muungano kabisa, muungano siutaki.
Na
Yaani mimi nipo wazi kabisa, muungano siutaki.
Sasa
wewe unafikiria kwa nini muungano uwepo?
mimi kwanza ningependa kujua kutoka kwenu. Wewe kwa nini upendi muungano?
Mimi bwana Ebi, muungano siutaki kwa sababu gani? Yaani nahisi kama tumelishwa kinyonyo. Unajua mtoto akipiga kelele akilia, anawekewa kinyonyo, ananyamaza. Ndio upande wetu ulivyowekewa sisi. Tumewekewa serikali yetu, lakini serikali yetu haina mamlaka.
Bora wao wana serikali. Sisi hatuna hata serikali. Yaani serikali tuliokuwa nayo ni ya muungano ambao Wazanzibari wanaingia wakati sisi tunafanya maamuzi yetu.
Sijamaliza, nisubiri nimalize, utapewa nafasi yako.
Maliza.
Ebi kaniuliza mimi kwa nini siutaki muungano.
Lakini unaona nikubabulia hapo hapo.
Acha nizungumze. Acha nizungumze.
Okay.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kama mawaziri wanaweza kawa wameamua, baraza la mawaziri limeamua Zanzibar, lakini ikifika huku inatoka amri kwa amiri jeshi mkuu wa bara.
Sasa kwani kujibu kwanza pale. Bunge linalofanyika Dodoma linafanyika bara.
Yeah.
Haina maana ni la bara. Kwa sababu ni bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania tane ni Tanganyika na Zani ni Zanzibar. Alafu tumeiongeza ia pale.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wajumbe wa Zanzibar wanaokwenda kule wanachangia maamuzi yote yanayofanywa kwa minajili ya Zanzibar. Na wale wabunge wa Tanganyika nao wanafanya maamuzi yote kwa ajili ya kufuata. Kila mmoja ana jimbo lake.
Sasa mimi nikukate hapo hapo.
Kila mbunge anakuwa pale na jimbo lake.
Sawa, Ebi mimi
Hasio mbunge wa Nzega, huwezi kusema ni mbunge wa Tanganyika. Yeye ni mbunge wa Nzega.
hapana, kuna masuala ambayo
Na masuala ya Tanzania nzima ataingilia ya Zanzibar na ya bara. Na yule wa Zanzibar masuala yote ya Tanzania nzima anayaingilia huku na huku. Anawakilisha kwake jimbo lake, na wakati huo anawakilisha mambo ya nani? Mambo ya jamhuri.
Kuna
Umeelewa? Kwa hiyo ile bunge sio bunge la Tanganyika. Sio kwa sababu kwa unataka kuniambia kama lile bunge lingekuwa sio Dodoma, lingekuwa tuseme Unguja mjini, ingekuwa bara ungesema ile bunge la nani la Unguja.
tatizo ni kwamba kuna mambo ya kuzungumzia, mambo ya muungano, na kuna mambo ambayo ni nyeti ya serikali yetu sisi wenyewe.
Zanzibar wanalo bunge la wawakilishi, wanalo na nini?
Sasa ndio hilo likiamua bunge la wawakilishi, hatuwezi kuwa na mamlaka yale kamili ya
Na.
Unajua?
kufanya jambo limeamuliwa likafanyika, lazima lipitie bara. Kwa nini?
Hapana. Sasa kukiwa mambo yenyewe yanahusiana na mambo ya serikali kuu, ndio inabidi yale mambo, hata kama mnataka mabadiliko, inabidi mawazo yenu hapa mnayapeleka kwenye bara kule nani kuu. Sasa kule na mna wawakilishi wenu. Kwa mfano Dodoma mna wawakilishi wa Zanzibar. Kwa hiyo maamuzi ya huku lazima kuwe kuna coordination kati ya serikali ya Zanzibar na bunge lenu na wale wajumbe wenu wa serikali kuu.
Ila Ebi.
Kwa hiyo maamuzi ya huku yakienda kule, kwa mfano yakienda kule wale wanawakilisha. Kwa hiyo wale na nyinyi mnakuwa kitu kimoja. Kwa mfano nitakupa mfano. Mimi sioni sababu ya Zanzibar kama mnataka kujitenga, sioni kwa nini bara iwakatalie. Sioni sababu. Isipokuwa kuna kanuni na taratibu zinazotakiwa kufanya ili jambo hilo lifanyike. Kaeni nyinyi kikao, kubaliani fanya referendum. Yale referendum ukishaifanya, iende wazo hilo liende kwenye nani?
Liende kwenye baraza kuu, liende kwenye bunge kuu la jamhuri. Likienda kwenye bunge la jamhuri ndio litajadiliwa, lakini mmefuata process zote zinazotakiwa. Hata kule wakikataa mnaweza kulipeleka mahakamani.
Nataka niongelee kitu kimoja.
Mmepata sababu ya kuweza lakini sio kuongelea kwenye mitandao.
Kuna point
Mimi sitaki au mnafanya maandamano, mimi sitaki muungano, haisababishi kitu. Hii haiwezi kuwajengea chochote, kwa sababu sheria walizifuata zote kwa hatua kwa hatua. Sio kutumia mikutano na nini kuambia watu waandamane, wafanye nini, wafanye fujo kwa sababu mnataka kujitenga. Haiwendi hivyo. Na wewe niambie sababu zako.
unafikiri mi nina kitu kimoja tu.
Naam.
Tanganyika yani hatuna bunge letu, yaani hatuna serikali yetu. Kuna serikali ya muungano.
Serikali. Naam.
Sawa. Lakini kila siku Wazanzibari ndo wanalalamika. Wenyewe wanataka kuondoka. Na mimi sioni tatizo kwa nini tunawang'ang'ania. Ikiwa kwamba wenyewe wanaona wanaweza kukaa wenyewe. Kwa sababu mimi muungano hata tusoka siku moja hata hujawahi kunisaidia. Yaani nikitaka kwenda Zanzibar nitaenda tu kama ninavyoenda Kenya, Uganda, Marekani, wapi nitaenda tu. Kama watataka tutafute visa, tutapata process, tutapata visa. Kwa hiyo sioni shida ni nini.
Tatizo la muungano kwa kusema kweli watu wengi wanashindwa kulifahamu. Kwa sababu muungano unavyojua mimi, muungano ni historia. Kuunganisha nchi, tumeunganisha nchi kwa sababu ya watu. Wazanzibari na Watanganyika kwa miaka mingi hata kabla ya uhuru. Toka wakati wa Mwarabu, wa ukoloni, wale walikuwa ni watu wamoja. Kuna kama ninavyoweza kukwambia kwamba unaweza kuamini kwamba kuna Waomani mpaka Ukerewe kule. Nenda Kigoma, Singida, nenda Mtwara. Kuna Washirazi kila sehemu bara. Na kuna Wanyamwezi mpaka kutoka Wanyamwezi wanani wako Zanzibar kibao. Kwa hiyo wale watu walikuwa kabla hata ya uhuru. Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu Mnyamwezi ambaye yuko Tabora lakini ana mabibi zake na mashangazi wake wako bado Tabora, ukamwambia wewe tunakugawa, unamgawa vipi? Yaani kama vile unamwambia chagua, wewe ni Mbara au ni Mzanzibari. Na yule na Wazanzibari kwako Temeke, nenda Temeke.
Ilala.
Ilala.
Wana magorofa pale.
Kuna magorofa, kuna sasa wale unawapa wao mtihani wa kuchagua either mimi ni Mzanzibari kweli au mimi ni Mbara. Sasa kitu tunachoshangaa sisi, tunachokazania sisi ni kuzitenganisha nchi, lakini tunasahau kwamba muungano tumeunganisha nchi kwa sababu ya watu. The reason ni watu ndio tukaunganisha nchi. Yale maji yasiwe sababu kwamba hawa watu walioko huku na huku ni wamoja.
Wenyewe wanataka nchi. Yuko rafiki yangu mmoja aliniambia yeye anachotaka pasipoti yake imeandikwa kazaliwa Zanzibar.
Naam.
Na ndio hicho tunachokitaka sisi.
Lakini kasahau kwamba ile Tanzania ile Z nini nini Zanzibar.
Ni Zanzibar. Sasa.
Sasa kwa nini zamani ilikuwa
Unaona?
Na ile
inawezekana, zamani ilikuwa inaonekana kabisa Zanzibar?
Yaani ni huyo, hayo ni makosa aliyafanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa nini alipokosea? Kusema kweli Tabora anakotokea, ngoja, Tabora anakotokea zile Zanzibar zinaingia kama 30 hivi.
hapana. Hapana.
Sasa ngoja.
Ngoja.
Hizo
Ngoja.
Passport ya zamani.
hizo dharau
Ngoja.
Ngoja.
Passport za zamani.
hizo. Dharau. Kwa nini watu tung'ang'ania?
Sawa, sikiliza.
Kwa
Ngoja.
Passport ya zamani.
nini nyinyi wa bara mtung'ang'ania sasa?
Sio watu wang'ang'ani, mimi kwanza siwataki. Kwanza muungano leo ushanichosha kwa sababu na gugu. Na nitakwambia ukweli.
Nani mwenye gugu?
Wazanzibari wanaongea. Yaani wanalalamika sana kuhusu muungano. Wakati mimi mwenyewe hata hujawahi kunisaidia huo muungano. Na nitakwambia Nyerere alitakiwa akione Zanzibar kama ni kitongoji kidogo, kwa sababu kama Tabora zinaingia Zanzibar 30 zinaingia Tabora. Unaona? Ile itakiwa hata iwe wilaya itoe mwakilishi mmoja, kwa sababu kuna mkuu wa mkoa mmoja tu wa Tabora.
Ni TV gani kama sio TVZ? Mwenda kuangalia TV gani? Jambo la pili, walimu wako kwenda kufundisha bara wote, nani wote kama sio Zanzibari? Nyie kina Tanichogo mko mnajua kusoma nyie?
Yaani
Nyinyi wa bara mko mnajua kusoma nyinyi?
tunajua yes, asili yenu wapi?
Bwana, hebu jamani,
Mkifika nje
Mko mnatoka kwenu huko hata nguo kuvaa mvae.
tafadhali, tafadhali. Oya.
asili, unaona hizo ndo kashfa, ndio maana naambia kitongoji tu.
Kwa nini watu tukashifu sisi, utuambie kwamba sisi hapa ile pale kama mkoa? Hizo si dharau hizo.
Sio mkoa, kitongoji kidogo, kwa sababu kama
Okay, jamani, sikiliza.
Hizo dharau hizo.
Ilala tuseme
Alafu bahati yako namheshimu sana Ebi, lakini leo mimi nakwambia leo nitapiga ngumi hapa.
au Shekilango tena. Ile kama Shekilango vile nilikotokea.
Na bora Ebi kwa amekaa katikati hapa.
Eh bwana, Wazanzibari wengi ndio wako kama Ramso.
Bana, sikilizeni.
Ebi, hem tuambie.
Ngoja, sikilizeni. Unajua bana, kitu muhimu zaidi tunaweza cha kuangalia hapa ni historia jamani. Haya maneno ya sasa hivi, hiki ni kizazi kipya. Nyinyi hamkuyapitia yale mambo waliopitia wazazi wenu. Unajua bana, kama nilivyowaambia, Kuna Watanganyika wako Zanzibar na kuna Wazanzibari wako Tanganyika. Hawa ndio walikuwa sababu ya kuunda kuleta muungano, sio nchi. Umenielewa bwana? Sasa leo ukiweza kusema tunatenganisha wale Wapemba, Wazanzibari, Wangazija walioko Temeke, Ilala, wapi mpaka kushuka mpaka Ukerewe, nakwambia wako nani? Waarabu wenye asili ya Zanzibar. Utawapeleka wapi? Hao wabara ambao unaita machogo, si mnaita nini, ambao wako Zanzibar, wengine kizazi chao kilikuwa bara, lakini wamekuja Unguja hata kabla ya uhuru. Mnawaona kwamba ni Wazanzibari leo, lakini wale wana asili ya bara, wana wajomba, wana mashangazi, wana nani, wako bara. Hilo utamweka wapi? Utamwita Mzanzibari au utamwita Mbara? Sasa hawa matatizo mnaona ya nchi, mnatizama nchi na maslahi ya mafuta sijui nini na nini, lakini mnasahau kwamba sababu ya muungano ni watu, sio nchi. Umenielewa maana? Sasa ukishaanza kutenganisha nchi, utakuja na tatizo la watu, na ukija tatizo la watu ndio unaanza kuita. Kwa mfano mimi hapa nilipo bara, sasa hakuna matatizo sana, lakini nina mashaka sana na Zanzibar, ingawa sio swala linanihusu mimi, lakini linahusu mustakabali wa nchi ile.
Ngoja. Zanzibar matatizo yakiwa nayo ya kwao, tujitenge wadili nao wenyewe, kwa sababu kama Kenya ikiwa na matatizo tutaenda tutajiungana na Kenya, sijui Rwanda ikiwa na matatizo tuungane na Rwanda.
Na kwamba mkijitenga sisi kisiwa kinakuwa kama Dubai.
Aha.
Mkitutenga sisi kisiwa kinakuwa kama Dubai.
Sawa
Sawa, sasa unayozungumza wewe.
sawa. Na mimi nikitaka kuja Dubai, nikitaka kwenda Dubai sinaenda,
Sikiliza bana, sikiliza, sikiliza.
Nani akupe visa?
shida iko wapi? Kwani Marekani napata visa Marekani itakuwa ya Dubai? Rafiki yangu wewe vipi wewe?
Sikiliza, sikiliza.
Labda sio mimi niwe ofisa wa uhamiaji pale.
Sasa nyinyi mnazungumzia bado, unaona sasa tatizo lenu? Bado mnazungumzia nchi. Mimi nazungumzia watu. Sawa, Zanzibar itakuwa Dubai. Wewe bara utamwambia nani? Lakini una Wazanzibari zaidi ya milioni 3 huko wako bara.
Unajua Wazanzibari eh.
Wale utawafanya nini? Mimi nakuuliza kwanza wewe unataka hutaki kweli. Wale milioni 3 au milioni 2-3 Wazanzibari ambao Wazanzibara tu wanaitwa leo, utawafanya nini?
Si watu
Utawapa uraia wa bara? Na kama wao hawautaki uraia wa bara utawarudisha Zanzibar?
tuna no, so kazi yangu mimi ya wenyewe kuchagua kama nataka kuwa huko wawe huko,
Ni kazi ya nani? Kwa hiyo utampa yeye achague kati ya bara au Zanzibar.
it's up to him, kwa sababu si kila mtu ana mamlaka yake.
Kwa hiyo mtu
Kama mimi nimechagua kuishi huku na yeye anachagua anapoishi.
ala, kwa hiyo unaleta mambo ya kwamba hamna na wewe sasa hapo ulipo hapo si unadai dual citizenship.
Yep.
So kwa nini unadai dual citizenship lakini umkubali Mzanzibari?
Kwa sababu mi yani sio kosa langu mimi kuzaliwa Tanzania, ni wazazi wangu ndo walinifanya nikawa Mtanzania. Nimezaliwa pale Muhimbili.
Umekuwa Mtanzania.
Yeah.
Sasa tena wewe umezaliwa wakati wa Tanzania.
Yeah.
Sasa kwa nini unaikataa Tanzania unataka Tanganyika wakati ambao huijui wewe Tanganyika?
Mi siikatai, ila kutokana na minong'ono ya Wazanzibari kulalamika kila siku, unakwenda sehemu unamtambulisha, bwana, huyu mshikaji wangu anatoka Tanzania, anaambia mimi Mzanzibari.
Na ya hawa. Aha.
Ah, hii nini? Mimi wakati naishi Bongo, kusema ukweli, nilikuwa najua Wazanzibari wote wa Pemba. Sawa?
Sasa.
Yaani hii nilipokuja huku ndo naambia yule Mpemba, si yule si wa wapi. Wenyewe wenyewe wanajuana. Ila mimi nilikuwa naona wote wa Pemba. Sikujua kama kuna matofautiana mule ndani.
Naam.
Na sikujua kama Wazanzibari hawataki muungano. Mpaka nilipotoka nje ya Tanzania nikajua ndo hivi kumbe. Ndo watu hawapendi muungano kiasi hiki. Unaona eh? Tuchukulie hapa Canada, sawa? Kuna Zankana ya Wazanzibari na kuna Tanzanian Canadian ya nini? Ya Watanzania.
Ya Tanzania.
Kwa nini sio kitu kimoja ili tu kama tunapigania uraia pacha, wote tuungane tupiganie uraia pacha.
Na nafikiri hiyo ndio waziri mkuu alivyokuja hapa amelizungumzia swala hilo.
Mhm.
Na sasa hivi nafikiri yuko katika mchakato wa kufanya kitu kimoja katika Watanzania, watu wa Wazanzibari na wana. Unajua ni sisi watu tuna siasa. Hakuna kitu kibaya mimi ninachokichukia kama siasa.
Mm.
Na ninaingia sana kwenye mitandao hii. Nilikuwa naingia sana Jamii Forum. Siku hizi nimeacha kwenda kule sana. Kwa sababu kumeingia ingia watu ambao naita wapumbavu.
Mm. Mm.
Kuna wapumbavu pumbavu fulani huwa wanaingia kule, wanakuja wanavuruga ule mjadala. Kwa ule mjadala unakuwa hauna nguvu zaidi kama zamani. Kwa hiyo nimetoka kule, kwa hiyo nakuwa nashiriki zaidi kwenye Facebook na najaribu kuchangia ambazo nazichagua mimi.
Hapa nyumbani karibu.
Asante sana. Hapa ndio maana nimekuja leo.
Eh, karibu.
Sasa unajua maana kuhusu kwa mfano hapa Canada. Tulikuwa tunazungumzia Zankana na community ya Tanzania bara ambayo inaitwa TCA.
Tanzanian Canadian, yeah.
Unaona maana?
Mm.
Mimi hapa kwa mtazamo wangu mimi Wazanzibari pamoja na kujiita Zankana, lakini wana mwongozo mzuri sana, wanashirikiana sana kwa mazuri na kwa misiba, kwa jambo lolote wako pamoja na wote Wazanzibari wote wako wana mshikamano mkubwa.
Mm.
Utaona kabisa kwamba kuna tofauti kubwa kati ya Wazanzibari na Wabara. Sisi Wabara kuna mtengano mkubwa. Kuna ikitokea jambo wanatizama watu kwamba hili jambo la Mkandara, okay, nitakwenda, lakini hili jambo la nani fulani nitakwenda. Kuna mtengano. Kuna watu wanajiona wao wako juu na watu wanajiona wengine bwana wale sio nani rika letu. Kwa hiyo ukitizama unakuta kwamba sisi wenyewe wa bara tuna matatizo sana. Na haya maswala ndio ninavyozungumza, Mwalimu alijaribu sana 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 kuyaondoa, lakini yamerudi sasa. Na pengine inaweza kuwa ni ukabila vile vile, na inaweza kufikia udini. Kuna hatari kubwa sasa hivi. Kwa hiyo mbali na muungano, kuna mambo mengi ambayo sasa hivi tunataka sisi tuyatazame kama taifa kuliko kufikiria vitu vidogo kama hivi. Kwa sababu nyinyi mnazungumzia muungano, mimi siutaki, mimi nautaka ni nchi. Watu hawa wako kila sehemu. Wazanzibari wako bara. Sasa Mzanzibari wewe leo, Mzanzibari amezaliwa bara. Siku unajitenga wewe, yule utamuitaje? Utamuita Mzanzibari, Mzanzibara, mnani?
Na hivi juzi hivi wanavyolalamika kwamba pasipoti ya Zanzibar lazima iwe imeandikwa amezaliwa Zanzibar, asiwe amezaliwa kusini, sio amezaliwa sijui Darajani, sijui wapi, awe amezaliwa Zanzibar, kitu ambacho serikali hii imekiondoa. Yaani kama umezaliwa Tabora useme umezaliwa Tabora, unaona?
Sawa kabisa. Safi kabisa.
Sawa.
Lakini wao wanalalamika.
Hata kama ameliondoa basi kuna jambo lolote kabla hizi pasipoti hazijatoka, kuna jambo, kuna mtu yote ambaye aliyeshirikishwa ambaye ni rais au baraza la wawakilishi la Zanzibar la mawaziri limepata taarifa yoyote kwamba hivi vitu vitakuwa hivi?
Lakini
Nyinyi watu wa bara mnajiamulia tu mambo. Ikiwa kama sisi tuna muungano, inabidi jambo liamuliwe huku na huku, watu wote wapige kura ya veto, waseme bwana hili linawezekana. Lakini imekuwaje nyinyi wa bara kwamba nyinyi mnaamua mambo yenu mnataka nyinyi kama nyinyi?
subiri, so yetu ile serikali si ya muungano na Zanzibar siko ndani ya muungano.
Kwa hiyo okay.
Ile pasipoti imeandikwa Tanzania, ikuandikwa Tanganyika. Kwa hiyo kama imeandikwa Tanzania, ile pasipoti ni ya muungano na wale walioamua ni watu wa muungano.
Kuna Tan na Zan.
Kwa hiyo kama umeamua watu wa muungano, wewe unaamuliwa na yule waziri wa mambo ya ndani, sijui ndo anayefuatilia pasipoti, sijui waziri wa mambo ya nje.
Nani Mzanzibari? Mambo ya nani? Nani? Sio Mzanzibari. Ndio hawa watakupa argument hiyo.
Sio Mzanzibari,
Labda pengine ndio watakupa argument hiyo. Mimi sielewi kwa nini swala la passport kitabu watu mnaanza kuchunguza ndani ya kitabu kuna nini, nani yumo Mzanzibari, nani hayumo Mzanzibari, wakati picha. Tena hawa wanajiita Waislamu hawataki hata picha, kubandika picha ukutani. Leo wanaitizama picha kwenye passport wanapiga kelele.
No, ilibidi hata kama kuna vitu vingi vya kwa picha ya Karume, kuna Baitul Hajab na lile nani, kuna karafuu unaweza ukaweka.
Nini? Kwa hiyo unataka picha ya Karume ndani ya passport. Unamwabudu Karume? Wewe unamwabudu Karume?
karafuu zimo,
Karafuu zimo.
karafuu zimo.
Sasa kwa nini yule anachanganya mchanga? Ukiangalia nani mchanga ule unachanganya, hata ukienda Ikulu, ukienda wapi?
Ebi
Huku kuna Karume, kuna kwa nini imekuwa nani Nyerere peke yake?
Ndiyo maana yake, lazima uielewe maana ya kuchanganya mchanga.
Nyerere,
Ukishaielewa ile, haya mambo mengine yote 9, 10.
yani ngoja niseme ili
Kwa sababu hii ni nchi, watu tayari walishakuwa hii.
ndio maana nasema Nyerere Ebi, ndio maana nakwambiaje,
Nchi peke yake ndio zilikuwa hivi. Kwa unaziunganisha Nyerere kukamata kuunganisha hivi nchi, kuunganisha nchi, ana maana nyinyi sisi ni wamoja. Watu tayari walishakuwa wamoja. Lakini pale kulikuwa kuna utengano wa kutambulika, kuna kitu Zanzibar na kuna kitu Tanganyika, wakati watu hawa ni wale wale.
na kikubwa Ebi, baada ya
Sasa hata hiyo Tanganyika yenyewe kulikuwa kuna makabila 120. Unaweza ukasema leta Tabora akadai, na mimi sina mipaka yangu bwana. Kwa nini mimi na Mwanza au Shinyanga tuwe mkoa kwa mkoa? Mimi nataka kuwa nchi. Sasa ukiweka mawazo ya namna hiyo, kila mmoja anatazama mpaka wake ulipofika. Fikiria watu. Kuna Wasukuma, kuna Wanyamwezi, kuna nini, tumechanganyikana kote kote. Kenya tuna mipaka nayo, sio? Hamna Wakikuyu, tunao Wakikuyu sisi? Hatuna Wakikuyu. Wale wana Wakenya ni Wakenya, wana makabila yao, ndiyo yapo wachache walioingia Tanganyika.
Ebi,
Lakini huwezi ukaichukulia kwamba Zanzibar na Tanganyika kwamba ni vitu viwili tofauti. Utachukulia nchi tofauti, yes, lakini watu ni wale wale.
ndio maana nasemaje Ebi, naomba nipe nafasi. Yule Nyerere wakati ule muungano unakutana Zanzibar na Zanzibar ilitakiwa isiwe nchi tena.
Yaani nchi mbili zimeungana, lakini baada ya pale kulitakiwa kusiwe na Zanzibar. Kwa sababu gani?
Yaani iwe nchi moja.
Si nchi moja tushakubali, kwa sababu hamna Tanganyika. Kama hamna Tanganyika, kwa nini kuna Zanzibar?
Kuna sababu ya kufanya hivyo. Kulikuwa kuna sababu ya kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Mkoloni baada ya kuipa tuseme Zanzibar kupata uhuru, kisha tupata, kisha tuweza si Afrika. Kwa sababu sisi akili yetu tayari ishajijua kwamba sisi ni watu tunajiita Wazanzibari. Hawa nao Wakenya wakajiita Wakenya. Hawa wakajiita Waganda. Kwa sababu kisha tugawa tayari, kisha tufanya sisi wote tunajiona tofauti. Sasa ili kuhalalisha ile kitu ndio tukafanya muungano. Sawa? Hata kama kwa udogo wake hatungeweza kukimeza ile, tukaichukua Zanzibar tukapiga labda tukaichukua tukaingiza huku. Ni lazima tufikie mwafaka. Sasa ule mwafaka kufanya vile ili uwe sawa na hao watu wachache, tukiwachukua tukaweka serikali moja ikawa kama mkoa unavyodai wewe, Hata kitongoji sawa.
Sio mkoa, kitongoji.
Hizo dharau sasa.
Hiyo ndio hivyo anavyosema huyu.
Hizo dharau matusi
sasa. Kwa sababu kama zinaingia 30
Lakini tukawapa,
hiyo kauli yako futa bwana. Hiyo kauli yako futa, hiyo dharau.
ndio maana tukaiunda, tukasema nini? Tuwape serikali. Serikali yao watakaofanya mambo yao, wanachagua. Kuna mambo ambayo yatakuwa kwa ajili ya Zanzibar na kuna mambo ambayo yatakuwa kwa ajili ya muungano.
Anayofanya mambo ya Tanganyika kwa ajili ya Tanganyika nani?
Wote baraza nani na bunge la muungano.
Wazanzibari kwa nini wanaingia?
Kwa sababu ni nchi na nchi moja.
Kwa nini si hatuingii kujadili mambo ya Zanzibar?
Kwa sababu wale wana serikali yao, ndio tumewapa ile ndogo, watu wachache wale
Hapo ndo kosa lilipo hapo. Hapo ndo Nyerere ulipochemka, ulale salama peponi. Ilivyotokea nchi zimeungana, kulitakiwa isiwepo Zanzibar. Tu tumemaliza. Yaani kama vile hamna Tanganyika, basi hamna Zanzibar. Leo tunafukua makaburi ni kwa sababu pale Nyerere ndo kosa limetokea kipindi hicho. Ndio maana leo mtu anadai kwenye pasipoti iandikwe Zanzibar, wakati asahau ile Tanzania kuna Zanzibar ndani. Hapo ndo unakosa. Unafikiria kipindi cha Karume na Nyerere wakati wanakubaliana, kwa kuna mamwafaka ambao ulikuwa sahihi kweli?
Ndio, kulikuwa na mwafaka. Kuna watu wengi walikuwepo pale. Kuna watu wengi waliokuwepo ambao sasa hivi leo hawazungumziwi. Unaona bwana, alikuwepo Abraham Babu alikuwepo, wakina Hanga alikuwepo, wakina mzee nani alifariki yule.
Balozi yule.
Na kuna watu wengi sana walikuwepo ambao sasa hivi yani kwa ghafla namna hii nakuwa siwezi kuwataja, lakini wapo walikuwepo watu. Kwa hiyo hata ukitazama katika nani historia ya Zanzibar na muungano wa Zanzibar na Tanganyika, ulikuwa kitu hiki kimepangwa hata kabla ya uhuru. Walikuwa wanakwenda kufanya mikutano Ghana, wakaenda kufanya mikutano Uganda, na swala hasa, nia hasa ilikuwa ni kuunganisha Kenya, Uganda, Zanzibar na Tanganyika iwe nchi moja. Lakini kwa sababu tulishatenganishwa na mkoloni, Kenya walipopata uhuru, kila mmoja Kenyatta akaona mimi ndio mwenyewe. Uganda naye akaona vile vile. Kwa hiyo ndio mambo yakafika. Tulichokubaliana tukabakia Tanganyika na Zanzibar.
Kuna makabila mangapi pale Zanzibar?
Zanzibar kusema kweli, makabila hasa ya wazawa wa pale, yani wenye asili ya pale ni makabila matatu makubwa, mawili matatu makubwa. Lakini asilimia zaidi ya 90 ni watu kutoka nje. Kuna Wabara wengi wamehamia pale, kuna Wangazija wamehamia pale, kuna Waarabu wamehamia pale, kuna wa Persian wa nani wa Shirazi wako pale, kuna mpaka Wachina wako pale Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar ni kama Marekani. Yaani watu wa nje wamekuja wakaja nchi ile, wakahamia nchi ile, wamezaliwa nchi ile, wakazaa na vizazi vyao, kwa hiyo wamejiita Wazanzibari, lakini wote wana asili ya nje. Ni Wangazija. Pale pale Tanzania wanaopiga kelele sana tujitenge tujitenge, wengi wao ni Wangazija. Lakini wanashindwa kufahamu kwamba ndani ya Unguja Zanzibar yenyewe wao wanaonekana kwamba ni watu wa nje, sio watu wa pale. Karume huyu mtoto wa Karume mdogo. 2000 uchaguzi wa 2000 alivyoshinda Kafu. Alivyoishinda Kafu na Kafu wanaamua kwamba wanajua kwamba wameshinda, ikataka kutoka vurugu, zikatoka watu wakapigwa sana, wakauawa pale watu. Ilivyotokea vile na yeye mwenyewe akatangaza vile vile Wangazija tarudisha kwao.
Warudi kwao, sio raia, hawajaapa kuacha Ungazija. Unaona hatari hiyo? Sasa tunapozungumzia wewe unapozungumzia kuondoa, kuuvunja muungano, elewa kuna kitu hicho. Kwamba atakuja mtu mwingine wazimu kama wale waliopita. Watakwambia wewe Mngazija sio Mzanzibari. Utasema nini? Leo hutaki Utanzania, kesho utaambiwa wewe hutaki Uzanzibari. Na kesho kutwa kuna Wazanzibara wataambia wewe sio Wazanzibari. Na kuna Wapemba na watasema nao hivi. Tunakwenda wapi? Mtakwenda wapi? Akatokea rais Zanzibar, mmeshajitenga, mna serikali yenu, mmejitawala. Akatokea mtu mwenye mawazo kama ya Karume au Karume mdogo, akawasema Wangazija warudi kwao, Wangazija sio Wazanzibari. Akawaacha asilimia nyingine wote wale wa China, Waarabu, Washirazi, wanani, kwa sababu nyinyi baada hata wakati baada hii mambo yote kwenda hesabu kama mhizbu kama kutoka ZNP, na Wangazija wengi sasa hivi wako upande wa CUF. Kwa hiyo ni kama mnaendeleza yale yale yatoka wakati wa Shamte. Kwa hiyo upande wa Afro Shirazi Party ambao nyinyi mnaoita CCM leo, wanayajua, wanayaona haya, wanajua kwamba hawa watu hawajabadilika, bado ni wale wale waliokuwa wanatupinga toka wakati kabla hatujapata uhuru, na mpaka leo tunapata uhuru, tuko huru, tunadai kujitenga. Hawa watu ni wale wale, kumbe hawajabadilika. Kwa hiyo hatari hiyo ipo. Sasa hawa hawa Wangazija wako bara, wa Omani wako bara, Wapemba wako bara. Hawa itakuwa vipi kwa sisi, kwa upande wetu sisi? Na ndio maana kauli ya Mwalimu toka zamani watu hawakuielewa, hasa Wazanzibari hawajaielewa. Alisema angekuwa na uwezo kisiwa kile angekisogeza mbali, kwa sababu wale watu wako bara sasa hivi, na hao nyinyi huku una matatizo. Anaijua historia ya Zanzibar kabla ya uhuru na mpaka wakati wa uhuru na mpaka wale watu walivyojitenga na mpaka betrayal zote zile anazijua. Sasa hawa watu wako Tanganyika, yani robo tatu ya Wazanzibari wako Tanganyika. Hawa watu itakuwaje kule ndani?
Sawa Ebi. Katika kumalizia, muda wetu unatupa mkono.
Umenielewa mpaka pale? Naam.
Katika kumalizia, unawaambiaje wasikilizaji na watazamaji walete chai?
Waha, lete chai bana. Kitu cha muhimu ni hapa. Kitu muhimu sana ni hiki kimoja. Hasa sisi wa Tanzania tunaoishi nje, iwe Mzanzibari iwe Mbara, tuchunge sana midomo yetu, kauli zetu. Unapopinga wewe kuhusu muungano, ukataka ule muungano uvunjike ili iwepo Zanzibar na iweko Tanganyika, lakini huku uliko unadai dual citizenship. Unaomba uraia pacha wa nchi gani? Unaomba uraia wa nchi gani kama Tanganyika na Zanzibar zimeisha kutengana? Unataka zitengane, wakati huo wewe unaomba dual citizenship ya Tanzania.
Ndio bado citizenship ya Zanzibar.
Zanzibar inatambulika na Canada. Sasa wewe Canada unaomba dual citizenship ya Zanzibar wakati Zanzibar bado haijawa nchi. Kwa nini usianze kwanza kule ukamaliza ukapata Zanzibar, alafu ndio ukaomba dual citizenship? Kwa nini unapiga ile kelele katika magazeti, katika nini unaandika katika Facebook nini unataka dual citizenship nini na nini, na wakati nchi yenyewe huitaki? Huone akili kwamba tunavyofanya mambo yote tunayozungumza sisi hapa, hata kama unapingana na CCM. Unaona, mimi sio CCM, lakini kuna mambo lazima ya msingi unayatazama, unasema bana, mimi nataka dual citizenship. Na kwa sababu gani? Mimi ni mzawa wa kule, nimezaliwa Tanzania, jina langu mimi hapa, passport yangu imeandikwa Abdalla Mkandara, kazaliwa wapi? Tanzania.
Dar es Salaam siku hizi.
Umeona ma? No, hapa no, passport hapa imeandikwa tu Tanzania.
Siku hizi wanatoa Tanzania, Dar es Salaam Tanzania au Arusha Tanzania au yeah.
Unaona ma? Sasa
Hata ukiwa Mzanzibari.
ile kwa sababu inatambulika kwamba kuna nchi inaitwa Tanzania. Kwa hiyo hata nikidai mimi kule Tanzania, nikidai nadai serikali ya Tanzania, nadai citizenship kwa ajili ya uzawa wangu, wale wanaweza kanisikiliza. Lakini leo mimi napiga kelele hapa na nataka zile nchi zitengane. At the same time nataka niwe na dual citizenship ya nchi gani?
Naam.
Kauli zetu tuzi Angalie sana tunapozungumza maneno haya.
Alafu kaondokea Dar es Salaam, angeondokea Zanzibar.
Halafu jambo jingine, kwa mfano wewe, wengi wamezaliwa baada ya nani muungano. Wewe umezaliwa Dar es Salaam tuseme, lakini unapenda kuvunjika muungano. Unafikiri Muunguja atakufaa nani, rais serikali ya Unguja ya Zanzibar itakayoundwa watakutambua wewe wakati pasipoti yako imeandikwa umezaliwa Dar es Salaam?
No, mimi na haki ya kuchagua kama nakwenda Zanzibar, kama nakwenda zangu bara.
Utachagua nani anakutambua wewe? Tuseme mathalan wewe familia yako yote iko nani Tanganyika, inakaa Dar es Salaam, kule Zanzibar hawakutambui.
Na kuna barua nimeiona.
Hata kama kwamba kuna kizazi chako kilitokea kule, kina asili ya kule, haijalishi, itabidi uthibitishe. Utathibitisha nini wakati wewe kizazi nani passport yako labda babako naye kazaliwa Tanzania, nani Dar es Salaam, kazaliwa Temeke,
Lakini Ebi, kuna barua moja nimeiona ikitambaa kwenye mitandao inasema ianze kwa hesabu Wazanzibari wanaohamishika na wasiohamishika.
na wasiohamishika ni akina nani sasa hao?
Yaani uanze kucount hivyo. Sasa hapo ndo mmomonyoko unapoanza. Karibu sana. Jamani, tuko na Ebi Mkandala, niko na Lamso. Haya ni mawazo ya kwenye Lete Chai.
Yeah.
Sisi mimi nawakilisha watu wa bara vile wanavyofikiria.
Naam.
Na Lamso nawakilisha nani?
Nawasilisha Wazanzibari wote yahe kwamba mambo ya urojo, mambo ya nini, Wazanzibari turudi katika haki yetu ile ile, kwamba tukiweza kulala milango wazi, lakini akina Hassan Chogo huko kutoka za bara wamekuja kula kuja kutukaba yahe.
Vile wanavyofikiria.
Ni hivyo tu.
Na mimi nimejaribu kusuluhisha, lakini kama itawezekana, jamani mnisikilize.
Yeah.
Kuna mawazo mengine yanaweza kuwa haya huyapendi, lakini jaribu kuyafikiri kwamba nchi bana Tanzania, mimi ni Pan Africa, ni mtu naipenda tena ningependa sana Afrika yote iwe moja, lakini kutokana na najua tamaa za watu, ukishakuwa rais bana, wewe kushuka tena uwe tena si mbunge uwe waziri uwe nani sijui premier kama hapa, umeshuka.
Ngoja nimalizie.
Na ndio tatizo letu sisi wa Afrika.
Kwa mfano, Ebi pointi yake kubwa niliyoishika leo anasema kama umezaliwa baada ya muungano, yani wewe hujazaliwa Zanzibar wala hujazaliwa Tanganyika, umezaliwa Tanzania.
Naam.
Yeah.
Na kama umezaliwa Tanzania, maana yake hauijui Tanganyika. Kwa hiyo tuache kudai Tanganyika na tuache kudai Zanzibar peke yake, kwa sababu tumezaliwa kwenye Tanzania.
Wala Zanzibar. Naam.
Jamani, Ebi.
Haya bwana, inshallah.
Nashukuru sana kwa mchango wako bwana.
Ebi.
Bwana, nimejaribu kiasi changu,
Leo sasa nimefahamu leo. Umejaribu kunifahamisha bwana.
Ebi.
lakini kitu kimoja, watu muiteni Wazanzibari na pengine wenyewe wana mawazo yao wenyewe, kama Mzanzibari mwingine kama wewe, na wewe mwete Mtanganyika mwingine labda pengine ana mawazo mengine. Unajua mawazo tunavyozungumza hivi ndio mchango unakuwa zaidi, wenzetu kule wanatusikia, halafu wanaweza kutuelewa, wakaelewa okay, kwa hapa kweli tumekosea, hapa tumepatia, hapa tutapata suluhu katika yote haya. Najua tutapata mwafaka, tunajua kweli bana, kinachotaka tufanye hivi, huku tunakokwenda kubaya, huku kubaya, kuzuri ni hapa, au sio?
Kwa sababu kikubwa tuanze kuungana sisi nje kwanza kabla hatujadai dual citizenship.
Ndio citizenship.
Sawa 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 kabisa.
Tuanze kuungana sisi, alafu ili tukipeleka jambo letu tunalipeleka kama wamoja.
Kama wamoja.
Kama moja.
Ili tusipeleke kama Zankana au Tanzania Canadian, tupeleke kama wamoja.
Na Wamarekani vile vile, na Uingereza na Sweden na hawa wote,
Wote kwa pamoja.
Waliungana kwanza.
sisi tunachodai ni uzawa, kwamba haki yangu ya uzawa hapa Mkanada, siku nikiharibu mimi wananirudisha Tanganyika na kule hawanitambui, sasa nitakwenda wapi? Kwa hiyo hiyo ni lazima tuyafikirie haya mambo kwa mbele. Wewe unafikiria kwa hapa hapa leo, lakini kesho atakuwa na madhara yake. Unaona maana? Kwa hiyo tuwe tunapokuwa kitu kimoja, tudai kitu kimoja kwa cha kwanza, hiyo vingine tuache, vitakwenda nani. Ukienda Tanzania, ukifika kule ni wale ndio wanaamua. Wewe umeshakuwa wewe sasa hivi ni Mkanada. Sasa unataka maamuzi yafanyike ya Tanzania na Tanganyika na Zanzibar zitengane, wakati wewe hautambuliwi.
Kweli.
Huone ni ujinga huo?
Haya.
Jamani, tunaishia hapo leo.
Na.
Asante.
Asanteni kwa kutusikiliza na kututazama. Nilikuwa na Lamso Abdalla Mkandala.
Na.
Bwana, karibu sana. Siku yoyote ukiwa mjini, katiza hapa tupige story.
Yeah.
Hii nyumba yako sasa hivi, au vipi bwana?
Hamna tabu. Hamna tabu, hamna tabu, karibu.
Yeah.
Na of course Lamso,
Na hii ndo Lete Chai. Kama kawaida usisahau kusubscribe katika YouTube channel na upute ma likes kibao katika Facebook page yetu, kwenye Instagram.
and of course kwenye Instagram. Na kama una maoni, kama wewe Mzanzibari, unaweza ukatutumia email kwenye letechaiofficial@gmail.com.
Yeah. Yeah. Gmail.com, yeah.
Ila kama Mzanzibari tutumie ili tujue. Nimepata comment, kuna watu wanatuambia tuzungumzie sijui uchaguzi sijui nini nini. Tutazungumzia siku nyingine. Asanteni sana. Mwambie nini?
Kwaherini.
Wiki ijayo yake tukutane tena.
Asanteni.
Lete chai, lete chai. Lete chai. Haya maneno haya. Tumemaliza.